Utasikia mtu anakuambia, baba, nilitamkiwa
You see, I can say, Father, someone spoke to me that I'm not going to give birth.
ya kwamba sintazaa, ndio maana leo natembea kwenye kifungo cha utasa.
And that's why I'm barren.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno ni mbegu,
The word is seed.
linaweza likazaa.
It can. The word of God is standing now.
Mithali 13 mstari wa 2, neno la Bwana linasema
The word of God says,
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
a man shall eat a good by the fruit of his mouth,
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
but the soul of the struggle son shall eat violence.
Mtu atakula mema
A man will eat good by the fruit of his mouth.
kwa matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu atakula mema
A man shall eat good by the fruit of his mouth.
kwa matunda ya kinywa chake. Kinywa kinatoa maneno
The mouth will produce words,
na maneno yana matokeo.
and the words have results.
Kama ulitoa maneno mema,
If you heard the good words, you pronounce the good words, you eat the seed of your mouth.
ulijitamkia mema, utakula matunda ya kinywa chako mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema apandacho mtu
The Bible says, whatever you sow, that is what you reap.
ndicho atakachokivuna. Kile unachokipanda kwa maneno ya kinywa chako ndio unachokivuna leo, ndio unachokivuna kesho.
Whatever you plant in the words of your mouth, that's what you're going to harvest today. That's what you will harvest tomorrow.
Kuwa makini sana kwenye kila neno utakalotaka kuliongea juu ya maisha yako ama juu ya watoto wako.
So be very careful in every word that you want to pronounce in your life or on your children.
Kama utaweza kuuzuia mdomo wako,
If you can resist your mouth,
kama utaweza kuzuia mdomo wako,
if you can resist your mouth, you can't do sin.
hautatenda dhambi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Narudia tena, usitamke tu kwa sababu ya kujisikia kutamka.
I repeat again. Don't pronounce or because you feel like you want to speak.
Usitamke tu kwa sababu ya matukio fulani kwenye maisha yako.
Don't just speak because of certain things in your life.
Usijitamkie tu kwa sababu ya hasira ambayo unaipitia.
Don't just speak because of anger that you've gone through.
Inawezekana kila mchumba akikuoa, akikuchumbia anakuacha.
Maybe every fiancé marries you, he leaves you.
Inafika kipindi unajitamkia mabaya
There's a time you pronounce a bad about you.
ya kwamba siwataki wanaume na siwapendi wanaume.
That's why I don't want this man. I don't love them.
Yale ni maneno ambayo yanakwenda na panda katika ulimwengu wa roho.
Those are words which are going to germinate in the spiritual world.
Inafika kipindi unahitaji kuolewa,
There's a time you want to get married.
yale maneno yanaleta matunda.
The words, they bring fruit.
Kila mwanaume akikuona anakimbia, ama ujisikii kuolewa tena, kwa sababu ulijitamkia maneno yakaenda kutoa matunda.
Every man will see you will run. And you don't feel like getting married again. Why? Because you spoke about the bad words. And the words are went to have fruits.
Ukiwa na hasira, chunga kinywa chako.
If you have anger, block your mouth.
Wengi wamejikuta wameingia kwenye kifungo ambacho hawawezi kutoka, lakini kilichofanya wajiingize kwenye kifungo hicho ni maneno ambayo waliyatamka walipopita kwenye wakati fulani mgumu.
So many, they find themselves, they can't get out of the problem. But what made them to be in that problem is the words that they pronounced. And they went through a very hard time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa kuna wengine wamejitamkia maneno,
So there are people who speak about the words,
maneno yale yamewafarakanisha na Roho Mtakatifu,
and the words which have made them with the Holy Spirit.
kwa sababu Roho wa Mungu ni roho mwenye wivu.
The Holy Spirit is one with the jealousy.
Unapotamka maneno ya kutoona wema wa Mungu maishani mwako,
Whenever you pronounce words that will make you away from God, the Holy Spirit goes away from you.
Roho wa Mungu anakaa mbali na wewe. Huoni Mungu alichokufanyia,
You don't see what God has done in your life.
wakati Mungu kafanya vingi maishani mwako, alafu unajifanya huoni.
And yet God has done so many things in your life. And you just blind your eyes and say you don't see them.
Unafika kipindi unatamka huyu Mungu hayupo, kama angekuwepo angenisikia.
And you just pronounce, this God is not there.
Jua kwamba hiyo pumzi unaovuta
Just know that God will not be there for you.
ni ya kwake, yeye ndio amekupa.
He's for you. He's the one who gave you the strength.
Watu wanajua kwamba baraka
And people know that the blessings,
au Mungu akifanya afanye fedha tu, awape pesa tu, hawaonagi vingine.
or when God does, He does like a favor to us. It's like a favor. They doesn't see other things.
Uzima ulio nao,
The life that you're having,
uzima ulio nao ni muujiza, ni baraka zitokazo kwa Bwana.
the life that you're having, it's a miracle. It's a blessing.
Huwezi kupiga makofi kwa sababu unataka hela tu.
Amen.
Mshukuru kwanza kwa uzima ulio nao.
Appreciate Him for the life you have.
Mshukuru kwa wokovu aliyokupatia.
Appreciate Him for the glory He given you.
Mshukuru kwa ulinzi aliyokupa. Laiti ungeona adui zako walivyojikusanya kukumaliza, lakini Mungu amekupigania, Mungu amekutetea, Mungu amekulinda.
Maybe you could have seen your enemies as you are praying. But God has a fight for you. God has fight for you. God has protected you.
Yafaa nini kutamka maneno
So you should pronounce
ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwenye maisha yako?